Hii ni beacon. Hii sio beacon.
Hiki hapa kuanzia hapo kwenda hivi.
Nisikie.
Hmm?
Mbona unasema wamepewa na serikali?
Ndio kazi. Uulize mtu wa aina yoyote.
Nimeshauliza pale. Wewe ulikuwa wapi?
Muulizeni huyo aliyepewa na serikali ya kijiji aonyeshe karatasi.
Tutaikuta baadaye kwenye
Lazima.
Yeye ameomba serikali ya kijiji kwamba huduma za jamii wamekuja wamemuonyesha.
Lazima.
Na mwenyekiti wa kijiji amesema ni kweli. Mpaka anakuja kusogeza hapa. Mwenyekiti ana taarifa na walimuona mwenyekiti. Basi ndio umeniambia mwenyekiti.
Sehemu aliyoonyeshwa ni ilikuwa ni kwenye sio hapa.
ilikuwa kule kwenye nani, ilikuwa eneo lile kule la miwa la nyuma karibu na stendi ile yale mabanda kwamba kaa hapa kwa muda kuna nini, yeye akaamua kuchukua kule akaleta.
Hapa walivamia. Ndio alikoonyeshwa.
Kwa hiyo
Wote hawa kuwauliza, hakuna mtu wa serikali ya kijana anayehusika hata mmoja.
na wasi wameshaandikiwa na TANROADS.
Hao wamesha wana notice. Wote wana notice hao. Wote hawa tu ndio ilikuwa ni shida.
Mtendaji, na wale waliosogeza hapo mbele, waliosogeza barabarani kabisa, wale wameelekezwa na nani kuweka pale? Kwa sababu wale wameinuka baada ya hii changamoto hapa, vile vibanda vya siku ile nilivyokuwa nawaambia waviondoe, hivyo vya mbele mbele mbele, achana na hivi vya mbele vibanda.
Hiyo wapi?
Wao ndo wakaamua wajirudishe ule uwanja.
Sio wamekawia, hawajatuondoa, ngoja tuweke.
Sisi tutabomoa kwanza hivi hapa. Sawa.
Hebu nishikie kamera.
Narushie.
Tutabomoa hivi, alafu tutamwambia meneja wa TANROADS.
Kuona dili lipo.
Bana, nyie wenye vibanda sogeni hapa. Vibanda vya hapa vyote sogeni.
Hapa na nini ni nani cha kusumbua. Hii ni ya boss.
Hili ni eneo la serikali, sawa? Umeelewa eh? Kama kuna mtu yote alifuata utaratibu wa kuambiwa aje aweke hapa, au amelipia fedha akachukua hela yake, sawa? Siku 7 hivi vibanda vyote vile vimeshaondoka. Mtendaji, chukua mgambo, sawa? Chukua mgambo, kwa sababu unaweza kuambia wabomoe, wao wakaacha kubomoa. Chukua mgambo, njoo hapa na askari yupo atakusaidia. Toeni bidhaa zenu zote. Siku 7 vyote hivi vyote vimeondoka. Mmenielewa? Mnanielewa wamiliki? Hivi vibanda hapa vyote viondoke. Hivi ambako viko TANROADS hapa nitaongea na meneja wa TANROADS. Kwa sababu ameshawapa notice na hawataki kuondoka. Lakini hivi vibanda viondolewe. Vinaleta mgogoro. Sawa? Ondoweni hivi vibanda, hili eneo ni la wazi na nimeelekeza litaendelea kubaki wazi. Na eneo la serikali. Mmenielewa? Eneo lote hili, huu uwanja wote, watafanya shughuli tu wale watu wanaofanya shughuli ndogo ndogo, kama wale wanaouza miwa, wanafanya shughuli zao, kama ni za kuuza nguo, kama ni za kuuza karanga, uzeni, sawa? Lakini swala la kuja kuweka majengo, kujenga, hapana. Ni eneo la serikali na sisi haturuhusu eneo hilo lifanyike kwa matumizi hayo. Tumeelewana? Kwa nyewe mliokuja kujenga vibanda hivi kwenye hili eneo la serikali, siku 7 vibanda vyote viwe vimeondolewa hapa. Mtendaji, fanya hiyo kazi. Fanya hiyo kazi, anza kuondoa hiki kibanda cha hapa. Hiki hapa. Si ndio biko niko hapa? Hiki kibanda hiki kiondoke. Ili eneo likae wazi. Wale wa kule wako nje ya uwanja waacheni. Wale waacheni, msiwaondoe. Lakini hawa waliojenga jenga katikati hawa wote waondoke. Yaani siku 7 vibanda vyote hapa visionekane. Na mimi nitakuja kabla ya siku 7, yaani siku 5 tu nitakuja hapa kuangalia. Atakaye kataa yoyote yule siku wewe akikwambia bana siku ya 7 bado, kamata. Peleka kule halafu niambie tunafungua chaji tu ya jinai ya kuingia kwenye eneo la serikali. Unanielewa? Sasa sijui kaniambia nimeshindwa kumkamata na katu na mgambo. Na una polisi kituo kiko hapa hapa. Na askari uko naye hapa yuko nyuma yako. Chukua wote hawa. Lakini mpaka tunawachukua tutakuwa tumeshavunja sisi wenyewe serikali. Sio kwamba hatuna nguvu za kuvunja. Tunavunja vyote. Kwanza kuna watu wengi wanahitaji tu mabanzi. Hapa tunaweza tukawaambia watu wanaohitaji mabanzi, vunjeni halafu chukueni haya mabanzi. Sawa? Sio utapatikana? Kwa kama wewe unahitaji shughuli yako iende vizuri, vunja hilo eneo lako, nenda katafute eneo lingine, ifuate serikali itakuonyesha kama kuna eneo ambalo ni eneo zuri, utaweka tu utaratibu wako na kibanda chako. Lakini nyie najua nyie mlionyeshwa maeneo mazuri tu ya kuweka vibanda vyenu. Mmeamua kuhamisha kwa makusudi, mmekaidi, mnaleta kuweka vibanda hapa. Si mlikuwa mmeshaonyeshwa kule?
Eti mwenyekiti, mliwaonyesha wapi? Walishawaonyesha muweke vibanda vyenu kule, lakini mmekuja kuweka kati kati kwenye eneo la wazi, na kati serikali imeshawaonyesha kwamba wekeni hapa, nyie mmekaidi. Sasa siku 7 hivi vibanda vyote nisivione hapa. Tumeelewana eh? Mimi nimemaliza.
Leo tumalize biashara.
Yaani sasa.